Wewe ukipiga demu unaletwa mbio sana, si ndio?
Faster.
So heri uletewe demu mwenye atakuja kupiga demu mwingine.
Kama for example, nani, okay, acha niseme kitu moja about Toxic, eh?
Amewaita mamwere.
Acha niseme kitu moja about Toxic. Eh? As good as he is, if you have a petty artist. Useni petty. Wagwan, wagwan, wagwan.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Welcome back to the program.
Ndani ya nyumba.
Everybody better get with the program. Juu tumerudi.
We are back.
After a short hiatus. But ni mambo ya dunia, mambo ya dunia.
Kawaida.
But we tunasemanga we keep moving.
Kama mambo ya dunia kama venye wanaume wanapigwa.
We keep moving. Hey man, don't get me started.
Inakuwa kama mambo ya dunia mwanaume akipigwa.
Hey. Na tunapigwa msee na tuongei. Eh? But hey man, mbona muongei ba? Mbona muongei?
Bebe, happy, happy, happy Men's International Day.
Mbona muaddress? Happy International Men's Day belated. Hiyo wiki imekuwa na International Men's Day, lakini najua very few of you mlinotice hata kulikuwa na kitu kama hiyo.
Ulitumiwa
Mimi niliambiwa.
Uliambiwa, uliwishiwa kitu
Lakini ilikuja around 11:59.
siku ikienda kuisha. Ile ya by the way.
Lakini iko tu sawa, at least ilikam.
Waganoma.
Lakini mimi hushangaa mbona, lakini tunasemanga sisi men tunakuwa like, I think sijui kama ni maumbile, juu kuna vitu hatushindaniangi nazo sana. Juu kama sasa kama siku kama hiyo, hata niko sure as much as tuna wanaume wata complain ati maybe there are people hawakuwa wanakumbuka hiyo siku ama kuwa wish, mimi mwenyewe sikuwa nakumbuka.
Especially dates. Hata by the way, hata mimi sipokuwa ni venye niliona wasee wakipost.
Na siko ubaya, like
Mimi sikuwa rada. Ni venye niliamka then nikaona timeline yangu imejaa hizo vitu na jambia. Aya, ni leo.
alafu unaangalia uko like ah.
Then nika Google nikaangalia kwa calendar. Unajua pia wasee wanaamkaga na jaba zao. Huwezi amini anything unaona kwa internet.
Alafu unajua sasa hiyo siku huwa ina come pamoja na International Toilet something.
Ai.
There's always a thing like that. I think International Day for Toiletry ama something. Sikumbuki venye inaitwa exactly. So, sanitary, mambo safi safi.
Inapelekana na the same day. Nini nini wapi wapi?
Lakini wanaume tulisema learn to talk. Speak out. Ukipigwa sema huku nje bwana. Tujue nani hao.
Wakadinali walikuwa wanasema wanafungua kambi ya nini? Ya mabouncer mademo wenye watakuwa wanakuja kupiga.
Mabonsa madem wanakuja kupiga madem wenye wanapiga maboi wao. I had that, which is such an initiative.
In which ilikuwa najiambia that's a very good initiative. Juu mazee una imagine.
Eh?
Wewe ukipiga demu unaletwa mbio sana, si ndio?
First time.
So heri uletewe demu mwenye atakuja kupiga demu mwingine.
Kama for example, nani huyu, this daughter ya Sonko, the husband was alikuwa anamchapa.
Yes.
And then apparently sasa according to venye story ili unfold, this guy like wanafanyangwa shopping,
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini?
Mazee.
wanafanywa kila kitu, like why are you beating up someone's daughter?
Vida, imagine Vida sasa, Vida ilikuwa inasema Sonko alikuwa anamuuliza, ilikuwa posted online. Sonko anamuuliza, wewe nawafanyiaga shopping na kusomeshia watoto na kupeanga hadi pesa ya mfuko.
Kila kitu. Amebaiwa hadi gari.
Alafu unanipigia bibi ya mtoto wangu.
And then the guy had the audacity after hiyo story imeisha. Sasa akitoka alikuwa akaambiwa sijui na gari sijui nini, akamwambia hata imeharibika, akamwambia bring it back to my office.
Niko na shida gani? Steering. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Man,
Buda ya dem ni ameweka hiyo familia. Lakini Sonko hata mimi siwezi mind.
which is fine. Sonko is money. Yeah, which is but either way as a man pia unafaa kuona kichele yako.
Sonko is in which kwa nini uteseke? Ni poa kuwa na kichele yako, lakini haimaanishi uteseke na your father in law ako na float. Si advocate for being lazy, but na advocate for hauwezi lala njaa ukiwa na father in law kama Sonko.
Yeah. Definitely. Hata yeye mwenyewe haizi kubali.
Hiyo haiwezi kubali. So to some point sijui hapo hiyo story ni tricky sana, but hakufanya poa. Yeah, the fact that alikuwa anapiga wife.
Pia kulikuwa na story ya sijui but this one is alleged ati Dibul anapigwa na bibi yake.
Ati anapigwa na wife.
Like I'm like
Na wife ni anatokea kuongea na fujo sana. Ni Judy Bull alionekana na maska kadhaa. Sasa inasikika mnapigwa pigwa walai na
lakini huko nje mnalimwa. Why you being dug? Why you being dug?
Simwachana na hizo ndoa.
Eh?
Simwachana na hizo ndoa.
Kama haidai just leave.
Achana na hizo ndoa.
Bana, toka uende.
Ndoa za nini za vita daily?
Vita ni ya nini?
Hadi waloma.
Kulikuwa na story pia nani like si like kitambo wata pia alikuwa anapigango.
Nani?
Sijui kama bado ako.
Sijui hiyo siko na.
Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi?
Hiyo siku najua.
Hadi ni nani alimuenjoy? Ni Ruto alimuenjoy. Some years back. Alikuwa anachongwa na the wife.
Anapigwa na wife. Hiyo okay, kukaliwa ni something else, lakini kupigwa, kupigwa naye sasa ni hiyo sasa ni next level. Juu kukaliwa, at least kukaliwa tunajua wanaume wengi venye wanakuwa wamekaliwa na mawife zao. Hiyo inakubalika. But sasa kupigwa. Ai. Na pia hata hiyo kukaliwa sijui ni nani anavaa pants in that relationship kama umekaliwa na wife yako.
Watu wache kupigana bwana.
Kama umekaliwa na wife yako, wewe toka kwa hiyo ndoa.
Eh, man, hapa nje.
Lakini usinisikize mimi. Mimi sijaoa, nakwambia nini?
Hata mimi sijaoa by the way, so whatever you pick from this is solely on you, but kama unapigwa na ni kitu ina happen consistently, just leave.
Like, what did I tell you? Mimi nakwambia. Yeah, mazee, just leave, man.
Some things, some habits never change with some people, so just leave.
The fact that ashainua mkono mara ya kwanza kukugonga ni kumaanisha hiyo kitu haitaiacha.
Na hukuenda utagongwa tena.
Hiyo ni lazima. Na uchunge tusikimbize mwili.
Bana, bana.
Chunge.
On to another story. Students at Laikipia University. Karibu watu wanafanya kama nini, unapata kama karibu a whole class wamepata F kwa unit fulani.
Wote wamefail.
Kumbe wanafelishwa ndio wafanye supplementary.
Wapate
Supplementary zilipiwa. Shule ipate kichele.
Chuo ipate.
Allegedly. Hii ni story nimeona X leo. And I'm like,
But then ina make sense.
tumezitafuta hizi pesa sana.
Ina make sense juu ukikumbuka masap, sap msee ulipia, si ndio?
Kama mi place nilikuwa nasomea ilikuwa like 3500 per soups.
Pa paper,
Per paper, yeah. So kama uko na soup kama tatu, hiyo ni around 10K.
Imagine. Hiyo ni lazima. Sasa hiyo ni lazima utoe.
Na lazima ulipe.
So unaona hiyo si pesa kidogo. Alafu una imagine kaa ni kampo mzima, daro moja tuseme iko na wasi wangapi?
Kama hii ilikuwa maybe I think ilikuwa unit ilikuwa na wasi kama 200 and something.
Hata tuseme ni common unit, hata wapatie an average of 1,000 bob per person.
So ama ni common unit.
Hiyo ni do ngapi?
Ni do, ni kapesa kazuri.
Ni ka pesa kazuri. Kaza cash cash teke teke, pesa ya haraka kama tumefunga shule.
No.
Kama mmeenda.
Lakini ni public university. So, private universities zinakuwa na pesa, hawezi sikia kitu kama hiyo ikifanyika.
Lakini nayo ni juu sasa nayo private ndio ufanyisha wasee kitu kama hiyo utahave kwanza.
Utaanza tu like kuna
Kuna protocol ya unajua sasa public university mara mingi hazinaga nini protocol ya wasee kuanza.
Yeah.
Unapata zinago aje ladders ama nini ma levels za cheo mazee hata nikaa haziwork. Juu mimi kana nakumbuka ulikuwa unapata hata saa zingine unaenda kwa dean of students hujai muona. Mimi sikumbuki the last time niliona nikiwa kampo dean, mimi sikuwahi muona.
Hata hujui nani.
Nilimuona nikienda ku clear. Hata ndio naelezewa by the way kwa dean ni kule.
Hata hukuwa unajua mahali ofisi iko.
Sijui yale ofisi kwenye iko. Sasa tukiclear ndio unajiuliza hii hakuna kwa na dean, unaambiwa utaenda hivi. Sasa unajua sasa kwa kile clearance form embu uende sijui clear na dean, sijui clear wapi, hiyo nonsense manzi. Na ni kuzungushwa tu a whole day of pure nonsense.
Mi kwanza hiyo story ya clearance. Me I'm always like, man.
Ukitafuta signature zenye unajua later on ilikuja kujua wase walikuwa na ziforge.
Place zingine hata hujaienda.
Sasa way later on ndio nakuja kujua hata kuna wase wako clear walichukua list ya mse mwingine akaforge hizo signatures na akapeleka.
Sasa shida ni unapata kama sisi tukiclear ilikuwa lazima isainiwe na hapo penye imesainiwa ipigwe stamp.
Stamp. Sasa hapo ndio
Sasa hapo huwezi fake stamp. Ndio huwezi, kabla uende utengeneze stamp zote.
zote za kila department na sijui wapi.
Na unajua basi by the way hapa tao hiyo biashara inakuwa imenoga mbaya. Ya ku make my stamps.
Hiyo inakuwaga as long as uko na as long as uko na the original nini.
Wase hapa nje wanaondoka na stamps mbaya. Bora kuna hiyo original, unaona tu unaprintisha.
Hiyo stamp unaprintisha inatoka tu hivyo. Manze umeniko.
Na unaitumia hadi unaanza kulipa, inakuwa ni busy, unaanza kulipisha sasa kwa stamp.
Sasa ama studio wameamuaje?
Punch. Eh?
Wamestrike, wameamua.
Sasa I think the union, sijui kama ni story ongoing. So ni I think wanajaribu kudeal nayo.
Lakini sasa student union hapo ndio inafaa.
Juu sasa ukiambiwa mtapataje Fs nyinyi, like a good number of people, alafu mkienda kuuliza ni aje, alafu unajua sasa shida ya uni, huwezi enda kuitisha booklet yenye ulifanya, like they just, I don't know, na inafaa kukuwa unapatiwa booklet uone this is what happened, this is what happened, lakini sasa hawapeanagi.
Unafaa venye alimark. Mara mingi hata hazimakiwagwi.
Azimaki yangu unapatanga mtu.
Ujai notice, mi naweza kuambia zile marks, chances are zile marks ulipata first year, as long as hukuwa na Hukuwa na kama missing marks ama nini, we uend up tu kupata the same grade mwisho hata ukikuja kugraduate hauendangi far from hiyo grade ulipata first year, first sem na second.
Consistently. Huku eh.
Kwanza first year yote tuseme chenye most probably mara mingi chenye ulipata hapo, alafu hizi zingine umekuwa ukiattend classes na nini.
Lakini sasa unajua shida. Sasa shida ni unaona first year. First year mtu kwa serious na masomo, man.
Sasa shida ukujia wapi venye sasa kuhata madaro juu sasa hauhati, uko focus.
Eh, sasa unajua sasa ukiwa first year hauhati juu uko like, man, nilikuja kusoma. Nilikuja kusoma. Sasa, first year second sem pia ka vibe ni yako, acha uingie second year. Second year ni kama form 2.
Nikaa form two.
Kichwa inakuwa ngumu.
Kichwa inaruka inakuwa mbaya.
Unaanza kurealize wase wana make dough nje, unaanza kupata tu gig.
Unaweza
Unaanza kuskip madaro kidogo kidogo, hata hauna gig au bado wewe ni daro.
uendi daro, alafu sasa unaanza kukosa kukalia mapepa, unaanza kukosa kukalia ma exams, ma nini, ma CATs hivyo.
Ah. Yeah.
Ujaipata? Mimi nakumbuka nikiwa kampo kuna wase walikuwa wanakuja kufanya tu CATs. Anakuja utamuona siku ya exam anakaa anadu na
Especially for common units. Unako like, huh, sijai kuona wewe, hujai kuwa hii shule.
hata kuna watu wengine wanajisomea tu, like unapata atapita cause unapata yeye pengine ako na valid reason pengine ya whatever anafanya, alafu sasa unapata mnasoma na wase pengine saa zingine wana practice the same course huko nje, pengine mko pengine degree, mko degree, msee kumbe alianzaga hiyo course akiwa diploma, so before ingie degree alishaingia job mahali, so by the time anafanya hii degree yeye ako kazi na bado anasoma.
Na atapita.
So unaona, oh, mara hamwezi toshana.
So hamwezi toshana.
Unapata huo mara mingi hakuji daro nini nini na hata madaro, lakini yeye as long as unakalia ma exam paper unapata.
Ina happening.
So hii Kenya yetu hii,
Lakini university kwa tu mambo mengi.
education system yetu mi nasemaga ni scam.
Tutafika level ya Singapore. Tutafika level ya Singapore, watu wangu, si ndio?
Singapore ndio the way,
Singapore, actually Singapore ndio niite aje, ndio marking scheme.
ndio pass mark.
Alafu jamaa wetu Mr. Mosiria.
Nasikia ameshukishwa cheo.
Okay, si kushukishwa technically. Si ita kushukishwa. But ni okay, ni kama okay, duties zinashuka.
Ni kushukishwa.
Juu sasa unajua alikuwa tu everywhere.
Na nini? Na mshande.
Sidhani, I think sidhani ita change. Ni kuswitch, ni kutolewa tu, ametolewa kwa hii docket akapelekwa kwa docket ingine.
Kama mshande change. Kama mshande change haina noma.
But sasa hapo pa mshahara unajua huwezi jua, maybe inakuja na lesser some lesser money ama some more, you never know.
But as long or some more.
Juu huyo msee ni influential as far as today.
But unajua wase chenye naweza sema ni ameingiza tu kautiaji fulani kwa hiyo kazi. But anafanya job poa.
Yeah.
Mi
Anafanya job poa, lakini kuna zingine unaona like, man, just chill.
ni utiaji.
Yeah.
Ni utiaji. Kuna zingine tu ni utiaji, ni tufa. Kuna vitu zingine mob anaweza deal nazo other than hizo mautiaji zenye anataka kufanya, una get? Kama hizo vitu walikuwa wametoa tao maze, hizo ma zitagwaje? Ma billboard, si billboard, what do you call them? Ni fly, ni what, signage. Signage za mashop. Maze hizo signage zilikuwa mob manze. Hata ni poa zilitolewa. Manze zingine hata zilikuwa zinaangukia wasee.
Ama zinakunga kichwa ukipita.
Yeah, manze ukipita
Zimekuwa solo juu unapata ni kama hierarchy. Sasa ule anaona yangu haionekani, so anaweka mahali ukipita.
Sasa unapata kwanza wase warefu, wewe walikuwa wanaumia, huwezi pitia ndani hizo stalls. So vitu kama hizo walikuwa wanafanya ni poa, kufanya tao ikuwe clean, kushika wase wenye wanakojoa kojoa tao, unaget? Hizo vitu zina make sense, unaona? But sasa kuna utiaji ingine yenye alikuwa nayo manze, unaangalia hivi unajiambia, hey, msee, kuna issues zingine worse than chenye unajua, but like deal na zile issues. Kuna zile issues zenye ni worse na kuna zenye unaweza, si ati unaweza angalia tu uache, lakini hazi need much attention, unaget?
Na hata kama zina need attention, as need hiyo social media, like this guy aligeuka kwa content creator.
Kubwa ya kutry kutuonesha ni kama unadu.
He's more of a content creator than a whatever anafanya.
Sasa kila kitu imekuwa ni drama, ni for the likes. Sasa ikifika ni for the likes, hapo ndio unapoteza works. Juu sasa umetoka out of your way. Sasa alipewa cheo gani?
But alipelekwa sijui kwa customer care.
Wow. Okay.
As in customer care kuna a whole unaona venye counties zinakuwa ni kama two ministries. Sasa kuna ministry hiyo customer service and something, I don't know. Yeah.
Hata sijaisikia hiyo ministry.
Hata mimi nilisikia jana.
Nitaenda kuitafuta.
Hata mimi nilisikia jana.
Nitaenda kuitafuta. Kumbe mnaandikwa huku makazi na maministry hata hatuzijui.
Actually wase walikuwa kwa hiyo comment section, wase walikuwa like, Hii docket ina exist kweli ama imecreatiwa tu ndio aonekane tu amepelekwa mahali?
Aonekane amepewa job.
Cause mimi sijaisikia kitu kaa hiyo.
But
But with counties there's a lot cause, but anyway, like customer service anyway, maybe it's a good thing, maybe it's a yeah, maybe it'll work for him.
probably ita work for him. Alafu pia atatoka kwa net, at least atakuwa busy.
Sasa unajua like sasa unajua the fact that amegain traction.
Atakuwa na
Mimi kama kuna kitu niko sure atavie 2027 mahali lazima atavie.
Haezi kosa ka MCA mahali ataamua.
MCA, MP atavie, maana hata kama ni huko kwao.
Ama apatiwe job kwa county mahali.
Because okay, pakufanya kazi ni anafanyanga kazi. But sasa hiyo kuna wase huwa come like wanakuwa like
Sasa kama kuhanda machoko tao, ati kwanza kuhanda choko sijui kumwambia nini. Huu msee already ako point of yenye life yake, yani yeye ameona alikaa amefika mwisho. Then sasa wewe unataka kuja kuanza ku create content na yeye. Hizo ndio vitu hizo ndio vitu zenye zi ni bo zake.
Juu mingi inakuwa content. Like mse like
Juu kwanza kuna siku niliona mneti anahanda machoko hapo hivyo. Sijui alikuwa anawaambia nini. Siwezi kumbuka exactly what.
Though you on the point of our street kids, eh? Kuna time ilikuwa imefika wamekuwa a nuisance to in town. Juu ya wizi, like wana mag wase.
Ni kweli.
Ikifika kwanza masaa za jioni, hizi masaa zenye rush hour. Unajua sasa wase ni wengi tao. Sio hata ukimagiwa msee wase washughulike na yeye juu kuna history ya kukua like usishughulike na msee tao juu pia unaweza geuziwa faster faster.
Tao, geuza.
So unapata au machokora walikuwa wamechukulia hiyo advantage. Kidogo hata anakuonyesha hadi kinini kia mafi hivi. Unatoa kila kitu.
Nakumbuka back in the day, mimi nakumbuka nikiwa kampo kuna jamaa alikuwa anatembea na kisindano. Kisindano fulani mazee.
Nakwambia kiko na ukimwi.
Kiko sijui na nini mazee. Ukionyeshwa anakutolea hivi, ukiangalia sindano na kiliquid kingine kiko ndani. Alafu sindano ni kubwa, ni kama ile ya kudunga ng'ombe mazee. Ukiangalia hivi mazee unajiambia, hii there is no way hii kitu inaingia kwa mwili yangu. Unataka nini?
Ni kubwa sana, eh?
Shika maganji, kama ni maganji shika mazee.
Chai.
Hiyo kitu mazee huwezi nidunga.
Unatoka madoo, unatoka tenje.
Unamwachia kenye unamwachia. Lakini yeye alikuwa na hustle msee. Lakini sasa hizo enzi ziliisha, unajua hiyo yenye yake ilikuwa ni kama alikuwa amewapata mahali wako kwa hood, think wamelala nini, wame idle or some shit like that. Alafu anaanza kuwa question, kuuliza sijui maswali, kwa nini hawako shule, nini nini, unajua. Ndio msee, huo msee obvious anajua anaweza enda shule na anajua.
Na sasa na sasa naona kama kuna the art of kukua a social worker. Unafaa kuanza from huko chini, usianze huko juu like ati mbona uko shule. Like unapata msee analala kwa street unamuuliza mbona uko shule, like unafaa kwanza kumuuliza kwenyu ni wapi, mbona uko hapa, what happened, like find dig hadi ufike the cause of the problem.
Exactly. Yeah, kuna interaction exactly, yeah. But sasa unajua sasa juu ni content ana try ku create, haezi fanya hizo vitu hivyo. Juu anataka kuonesha ako kaka heat of the moment, ni kama anatry kuaibisha uchokosh ama ni kaa anataka kufanya sijui nini, ama yeye ako na authority over uchokosh, unacheki.
Yeah, akona something to
Sasa hiyo unajua hiyo ni ku downgrade huo msee. Na unajua wacha nikushow, hakuna place msee hawezi jireform. Mimi nakwanga nimeamini hivyo. Unaweza jireform, unaweza jitoa from anything.
From the trenches to all the way up.
Yeah, to all the way up. Hakuna kitu impossible hii dunia.
Anyway, to hope to wish you the best in his new endeavor. Na kazi itaendelea tu kwenye amepelekwa, na niko sure kazi itaendelea.
Kazi lazima iende. Hiyo utiaje atapeleka huko.
Yeah.
Sasa bro, nilikuwa nikuulize, kuna wasanii what's your take on beefs? Mabeef kwa especially kwa entertainment industry. Tuanze na hapo.
Beef ni necessary.
Eh?
According to me ni necessary. Like without easy beef sometimes kuna kwa boring sana. Like hiyo industry inakuwa boring.
So unataka kusema beef zinaletanga competition kiplani na zina spice up kitu.
Yeah.
Sasa saa hii kuna beef mpya saa hii ni ya wasee wanaitwa Wakuu Music na the famous one man army Toxic Lyrikali.
Toxic.
So apparently, okay, beef imeanza hivi. Before Toxic became Toxic, walikuwa mabeshte na Wakuu Music. So walikuwa wafanya ngoma na Wakuu Music. So kwa hiyo harakati ya wao kufanya, wakapanga watafanya ngoma, then at that time Wakuu Music was bigger than Toxic.
Yeah.
Nataka uelewe hiyo hesabu. Then before hiyo wafanye hiyo collab ya hiyo ngoma, Toxic akahit, ngoma zake zikahit.
Zikaanza kusikika sasa, ehe.
Akakuwa top number one artist, nini nini. Sasa si imepita juu. Then Wakuu Music si wakamhala kumwambia, "Hey, ni aje ile collab tunaweza ifanya." Sasa ati Toxic akalenga. Apparently. Hivyo ndio iko. So Toxic anasema yeye hajawatambua, yeye hajui wao ni akina nani.
What? But okay, acha niseme kitu moja about Toxic, eh?
Amewaita mamwere.
Acha niseme kitu moja about Toxic. Yeah? As good as he is, if you have a petty artist. I'm saying he's petty. Okay, he's petty in a good way sometimes because ana kuna vitu ana streamline, like ulikuwa like, ah, hapa amefanya fiti. Na hiyo pettiness tu, but juu kama ame beef na almost everyone okay, si na everyone, but alikuwa na beef na Tipsy.
Ya Tipsy hata haikuwa worth it.
Alikuwa na beef.
Mimi naweza sema hivyo. Tipsy si
Nani pia alijaribu kudandia beef ikakataa. I know nani huyu jamaa alifanya ngoma na Major.
Nani?
This guy anga na Madrid bigi bigi.
Gwash. Ah, si nani?
Si Gwash.
Anaitwa nani? My God.
Hiyo huyo mnajua ni nani?
Anaitwa Guy.
Ile imepotea, Paroti.
Paroti, yes.
Paroti. Paroti pia sijui kama alikudandia, alikuwa dandia beef ama ilikuwa something.
Alikuwa side ya Tipsy.
But most of these artists wana beef na yeye juu waki reach out story ya collabs, he's not hadai.
Analenga. But mi na feel hiyo ndio stronghold ya Toxic.
But I'm like alipea Diana a very nice hit.
Hiyo ilikuwa nice hit.
Nani mwingine amefanya ngoma na this other lady.
Mi na feel kama collab kwake kama hai add value kwake.
Kama ya hada alisema kama interview ni wanoma nimesikiza mziki zao.
Wakuu Music ni wanoma sana, by the way. Ni wanoma, ni wanoma sana. Hata wamefanya mangoma na akina Scar na nini, wamefanya na nini na hiyo kamp ya Wakadinali camp.
Nani alisemanga kama hata interview kama ihusu kama alikuwa ameitwa kwa interview ya Obinna.
So
Alisema kama tukuje kudiscuss muziki scam. Sikuja hapo waanze kuniuliza ati sijui mambo ya life yako, sijui nini. Hiyo nisaidie, hiyo saidie. Nilikuja nimuulize uko na album ina drop lini nini, like ako so into the art.
Into the art. Juu mara mingi unapata hii entertainment wase wanashindwa kuweka kudifferentiate between personal life na mziki yako kenye unadu. Inafika mahali wase wanaacha kusikiza mziki yako, sasa wanaingia kwa maisha yako. Una get? Na I think na hivyo na hiyo ndio kitu yenye mimi naona Toxic ana try ku nini?
Wanakuguza content creator. Kutoa kabisa ya.
Kutoa, ana try ku protect private life yake na maisha yake na mziki.
Yeah.
Kwa sasa mziki ni something else. Mmenijua juu ya mziki, mnasikiza ngoma zangu. Hamhitaji kujua kwenye ninalala.
Hizi mambo zingine achaneni nazo, si haziwahusu.
Hamhitaji kujua mambo yangu ya maisha. Hamhitaji kujua ati nafanya nini na daily. Nyinyi mngoje nikiwa drop ya ngoma, mna subscribe, mnasikiza. Ninapata mashow. Kama ngoma ya wabambi narudi studio na wako na new track, una get? Kazi yangu mimi msanii ni kuwa feed kimziki, si maisha yangu.
Na kama kuna mtu amesucceed kwa hiyo art ni Nyashinski. You will never hear anything about Nyashinski's life.
Exactly. Na that's why mziki.
Ni mziki, mziki, mziki. Kama sasa hii nasikia watu wakidiscuss story ya history venye alisainiwa na Sony. It's a wasa unajua what happens to artists, especially okay, African artists ama artists wengi tu, ukisainiwa na those big labels, kuna venye unachanga kusikika sana nini nini, but sasa unapata hiyo, that is a whole new market. Kama ukisikiza hiyo album ya Nyashinski, man, kama wewe si msee unasikizanga music for the love of it, unasikizanga tu ile usikize for the hype, ha haita kubamba.
Hiyo Wase unajua walikuwa na expect the ule Nyasho na you know wa hiyo enzi hizo ngoma hiyo lazima evolve.
Zile enzi za kitambo ya.
Mi nilikuwa na get na that's why hiyo album yake haikuwa inabamba wase wengi cause wase walikuwa na expect tu watawafanyia zile ngoma mmezoea akina Marathon Runner, hizo type of music hizo, lakini sasa hii amekuja ameapproach another new diverse of music.
Nasema new market.
Plus pia hata market hata market yake saa hii imebroaden, lazima afanye nini. Alafu sioni deal, mi nasemaga hivi, deal ni kulingana na chenye mmesign, what is on paper.
What is on the paper, yeah.
Cause wase wengi, kuna wase hizo deal za Sony zimewaka na Universal zimewaka.
Wengi sana.
Kuna wase zimewaka na kuna majority of them hazijawaka, lakini unajua
Actually point inakujanga mostly story na Ku own masters.
Ni ku own masters.
Own masters na na how much of you they own, distribution, recording, nini, how much they own, yeah.
Na pia kuna story ya distribution. Na sasa ngoma zenye watapush. Unajua sasa ukiwa msanii, ukiwa peke yako, kuna zile ngoma unaweza jiambia mimi nataka kufanya ngoma fulani hivi. Sasa ukiwa kwa label hauna hiyo.
Hauna hiyo depth hiyo, hauna
Hauna hiyo depth ya kufanya hivyo. Wanataka ufanye kitu for the market ama for a certain niche. Ni niche fulani tunataka kuwai, so tunaifanya according to that perspective, unaona? Na hapo ndio na inasaidiaga sana juu hata ukiangalia hata kina Sauti Sol walikuwa kwa hizo deal na wakatoka. Lakini ziliwasaidia juu mziki yao ilitembea, distribution point yako ya mziki.
Point, actually watu wengi ingia for distribution. Alafu after maybe 2-3 years, unajua hizo contracts zinakuwa renewable. Si ati uko stuck kwa hiyo contract. Ukichoose uta renew, uta renew.
I think ina narrow down to what is written on that paper. Because wase wengi wase huongea out of speculation, oh, career yake itakufa nini.
Yeah.
Nani alikuambia?
Na wase wengi hawajui what is on the paper.
You don't know what is on the paper. Pengine wamesign deal ya pengine one album. Hiyo story ishe.
Ama three albums, story ikatike.
Ama three albums. Yeah. The same way.
Alafu unapata maybe hakuna hata clause ya ownership ya rights ni zake, lakini sasa distribution wao ndio wanakula nini.
Upate pengine ni ana on masters. Hakuna mtu anajua hiyo contract penye yuko. Yeye kuwa amesainiwa na
Juu before, by the way, before ujue details za contract, unless sasa uende kwa either lawyer huyo artist ama artist mwenyewe akwambie muziki na uwezi hiyo ni
Na ujue hiyo inakuwaga in between team ya Nyash na Sony.
na nini label.
So kuingilia hivyo na ni poa, in which ni poa. Kuna wase wengi wamekuwa wakitry kudo hivyo. Butros amefungua lebo yake. Calvo Mistari amefungua yake. Calvo amekuwa akisaini wasee by the way na anafanyia mavideo noma noma. Calvo ndio wanakuwaga na akina nani?
Lakini labels
Concordi wanakuwaga Concordi, Brian Nadra. Ushaiona hawa wasee mavideo zao? Wanakuwaga na mavideo noma noma mazee, na sijui kwa nini hazipatagi airplay enough.
Sick. Hata Calvo time alikuanga artist. Si hawafanyi music, hawafanyi mambo za
Lakini hizo wanakuwaga na mangoma noma noma. Kama hii wiki nilikuwa kwa channel ya
Ni kama nikuulize, before we realize kuna artist anaitwa Njerae. Ulimsikia lini?
Ilinitake a while. Lakini mimi Njerae nilikuwa
Exactly. Until ukasikia ngoma ile naona vile unanicheki. And then uko like, this is some awesome Kenyan music.
akisioni.
Alafu the best thing about kama YouTube, once unaweka ngoma kama hiyo, alafu wacha ina playlist, ina sasa inakujanga playlist,
Ile algorithm inaleta
algorithm inaenda hivyo. And then you realize, man, we have so much good music out here.
ni kweli. But mziki inakuwaga tricky sana. Mimi naweza kwambia hivyo. Mziki ni something else very tricky. Juu ukiangalia kuna wasanii wana need just that one song a blow up kabisa. Na kuna msanii atakuwa amefanya ngoma mingi lakini mtamjua na ngoma ya mwisho.
Mzee kuna ngoma karibu so. Alafu ngoma ya 101.
One ndio mnamjua. Then mkimkuja kumjua, mnakuja kujua kumbe kuna hizi ngoma zingine so. Then kwa hizi ngoma so mnakuja mnapata aya kumbe hata kuna ngoma ni hits.
Out of hizo so karibu 17 hits.
Unaona? Unapata yani zingine zinakuja kuwa hits way after. Wase waanza kunini.
Lakini Kenyans, we have a way. Okay, me ushukuru Kenyans musically, as much as we don't do much, but we have a way of reviving old songs. Like kama ngoma za Jamaica. Mando kasikiza ngoma tunasikiza kwa clubs. Na as in ngoma wasa wana sing along word by word. Uko like, alafu kutafuta hiyo ngoma ukidhani ati ni ngoma imetoka maybe in the last 5 years. Unapata ngoma ya 1992.
Tu. Na hiyo ndio hiyo ni kitu kingine. Sasa hiyo ndio the power of music. That is the power of ni timelessness.
Timelessness.
Na that's why unasikia msanii akifanya muziki. Hiyo muziki hauwezi jua penye itakuja kulandia na penye itakuja kukua tamu kwa masikio. Inaweza take a while, inaweza take hata 10 years, lakini yeah,
Bado kuna ngoma utasikiza like ama kuna ngoma kama ni venye unapitanga tu ngoma kwa playlist, alafu ile siku unaamua kuisikiza uko like
kuisikiza ni kama, acha nikupatie a good example. Hizi ngoma mingi zina trend TikTok za miondoko, akina Tuff Gong, sijui nani nani. Hizo ngoma ni za kitambo sana. They are all songs. Hizo ngoma ni ngoma za reggae za kitambo. Inaitagwaje? Kuna hii ngoma ingine akina Zindiambo wanafanyaga tu dance styles nini nini. Hizo ngoma ni za kitambo sana. But zimekuja tu zikakuja sahii ndio zimeanza kuwa tamu kwa wasee, as in, after zimeanza kutrend sasa zikaenda na zikaenda na zikaenda kabisa. Unaenda kutafuta hiyo ngoma, ukienda kuisearch unakuja unapata guy, Kumbe hii ngoma hata si ya juzi. Imeishi, imekuwa 10 ama 15 plus.
Iko na 10 years na kitu.
Hizo ni ngoma unasikia ni za akina Bunny Wailers, buda. Bunny Wailers, imagine walini.
Watu wengine hata kwa wamezaliwa.
Unapata ati hizo ndio ngoma ati ndio zinafanyiwa ma challenge TikTok na miondoko na nini na uto to dance.
Lakini mimi nasemanga it's we have hiyo culture ya kufanya, lakini ni power ya social media. Social media imekuja, like the more msee atasikia kitu asikie, ah, kitu ilikuwa awesome, lakini hiyo time hakuko na social media. So akifanya tu ka kitu hivi, wasee wadandia, wasee wadandia, like within 2 3 days iko na like a million videos.
Inaenda. Imagine.
Uko like, okay. So inaendelea tu kutrend na ita trend sasa for like the longest time.
Ngoma unaenda kuitafuta YouTube, unapata hata haina video. Iko na inaitagwa aje, clip art. Inaitagwa clip art, kale kapicha kale kana kamewekwa.
Kadhaa ni kama kadhaa thumbnail.
Kaka. Unapata ngoma hata haina nini. So wazee, hizi sasa hizi beef, anyway, hizi beef mimi sijui zitafanywa nini, but zina need kuwa encouraged.
Lakini zinafaa kuwa
Lakini wase wasizipeleke to extremes, but watu wazifanye.
ni kama unaona venye Octo na Kali huo beef.
Ah, hiyo beef hiyo inakuwa inakuwa tamu.
Hiyo beef ni tamu. As bad as venye tu mtaichukulia, hiyo beef inakuwa tamu.
Hiyo beef inakuwa poa sana.
Juu wamekuwa back and forth for karibu 15 years sasa.
Na unaona, na ndio napendaga Jones juu ya hiyo. Jones every time anakuwaga akichallenge ma artist. Ni sawa mnaweza sema, oh, kazi yake ni kukuweng nini, lakini yeye anaekelea kazi. We can clearly see he's putting in the work. So hatuwezi sema ati hafanyi job, anaekelea job. So hizo beef zinakuwaga necessary. Ita wasanii waambie mmelala, mmedoze wasanii. Mmelala, wachangamshe.
Wachangamshe. Alafu kuna kitu kama kuna kitu imenibamba amefanya juzi. Hii ngoma, kuna hii ngoma ametoa juzi inaitwa, mbona hizi majina zinanipotea?
Where you at?
Where You At? Sasa alipea na beat. Lakini na beat iko na hook.
Iko na hook.
Wasanii wamedandia msee, and it's nice.
Wase wameekelea.
Wamedandia kudandia.
Yeah, na unajua uzuri wake sasa anafanyaga hivyo, alafu mwenye yenye itambamba awa line up, either wapatie collabo
Ama wafanye remix sasa, a full remix ya the song.
ama wafanye a full remix in which ina msee anapata nini ya kushowcase na pia unapata a good place ya kurecord, because msee ukishaenda ukipata hiyo experience ya kwenda
Hapo ndio unasikianga unalipwa exposure. Unasikia?
ukipata hiyo
Unakuanga DJ. Umewahi patana na promoter anakuambia kuja tu mix alafu
ati ukimixi club yangu utapata exposure,
utapata exposure, like hatukulangi exposure.
Why?
Eh?
Mi
But for artist, for kama hiyo initiative ya Kali ni sawa.
nasemaga hivi, exposure inaendaga na place yenye uko in your life. Wewe kama artist unafaa ukae chini ujue hii exposure inaweza work for me right now ama for me haita work for me right now. Mi kama saa hii sio kubaya, kuna places nikienda niambiwe exposure, najiambia hii place mi hamwezi niambia nakuja kucheza exposure because I've played in bigger places than this.
Than that, yeah.
So this is not exposure to me. Lakini nikienda places zenye ni kubwa zenye sijai cheza. Yeah? Tuseme niko mandirao zangu nijipate niko sijui wapi Dubs, niitwe na best yangu aniambie kama upige hapa nini cassette.
Kama upige show set.
Wase wa kucheki. Hiyo nitaenda cause sijai cheza huko, juu sijai kuwa hapo, I've never been there.
Faster, faster, bila hata kuthink twice.
It's a new adventure. But hakuna venye utaniambia ati unaniita Quiver, unaniambia ati unanipea exposure ya nini?
Aje.
Ya kazi gani? Hakuna exposure unanipatia.
Alafu kuna kitu kingine sasa, since
Na pia wase wanatumia hiyo jina kumangia wase.
hata ndivyo nilikuwa nataka kusema. Nilikuwa nataka kwenda kwa point ya promoters.
Mtu anataka kufanya
Promoters mnaharibu. Hata niseme as venye tu iko. Promoters especially wa clubs. Mnaharibu clubs. You guys are destroying clubs. Pole pole tu. Achani kukula pesa za ma artists, achani kukula pesa za ma DJs.
Na muite wasanii wa perform.
Kama saa hii there is no way like artists ma artists huku nje hawana performances. Umesikia
Niliona actually kulikuwa na hiyo topic on
Hakuna gig za ma artist, but gig za ma DJ ni mingi. Na mmepewa pesa za ma artist mnadishi. Watu behave bwana, watu behave.
But si ni ukweli? What happens ni unapata maze do inatoka, lakini sijui ni kwa nini msanii afikiri. Then ma DJ ikifika, ma DJ unajua at least nyinyi ndio mna entertain wasee. But pia artist, mi sijui kwa nini artist wanafaa kuwa the same way tu DJs wanapatiwa slots, hata artist wanafaa kuwa wanapatiwa slots the same way. Because hao artist wengi wanaekeleaga buda. Ndio uende ushoot video, uende urecord. Tuanze na the basic, ubuy track, urecord, ushoot video, uiweke online.
It's a lot of work.
Buda, by the time By the time you're doing a good quality video, Buddha, I can tell you for a fact, uta spend. You will definitely spend and you'll need to
Ukicount production, yani both video na audio. Alafu count luku, kulipa mavixen ama kama kuna mavixen, ama kulipa locations, kulipa nini. Man, karibu 50K tu imeenda on the basic side.
Hata logistics tu. On the basic,
50K imeenda hivyo na ngoma moja.
Na hiyo ni ngoma moja. Na wase wanataka kusikia ngoma zako. Hatuwezi sikiza ngoma yako forever.
Na wewe kuja kuperform ngoma moja.
Hatuwezi sikiza ngoma yako moja forever. Ati utafanya, unajua ingekuwa ati unaimba ngoma moja inakuomosha unakaa hivyo bila kuimba ingine ni sawa, ingekuwa kitu ingine. Mtu atangekuwa naika
Kama ule msee wa Gangnam Style.
ungekuwa unaekelea hata ngiri so, ngiri mia mita mia so.
Ukijua nitakula hii ngoma for like 2-3 years continuous.
Unaweza ekelea hata a million, 100 mil, unajua hata unaweza ekelea.
Unaekelea.
Lakini sasa the fact that you're doing not one song ama ya pili, not three, not one album, a couple of albums. Unajua hiyo kitu ni investment, ni kitu unaekelea buda. Na sasa kaa hairudishi
Na pia artist mkilipwa, reinvest back to your music.
to your music.
Si unarisi kidogo kidogo hapa after some few months hatukusikii, hatu sijui ulienda wapi, mara kuna pay bill.
No.
Kwanza history ya pay bill mimi hunishangaza, like umekuwa okay, life happens. Life happens. Kuna hiyo point ya life happens, but mtu ajaribu kujipanga kidogo. Kama uko kwa art, pesa ya art ni pesa ya art na kujanga, unaweza blink hivi hakuna.
Nakula. Inakuwaga hivyo. That's how hivyo ndio inakujaga.
So just plan, but
Especially ukiwa in your
ukiwa pale juu.
ukiwa hapo kwa prime yako. Mi hakuna time nakuwa nimengoja kama hiyo. Nijipate sasa niko prime, saa hizo kichele kinaingia. Mimi na ukikuyu yangu.
Malizia hapo. Anyway guys, Tempo 254 in the building.
Vision the Entertainer, Reke Reke in the building, you know how we do. Until next time, let's see you guys. Peace.
Ciao ciao.